Killing time like nobody's business. Toka time yetu tumeanza paka right now. Shout out to everybody ambaye anaikubali na kurespect 5SELEKT Show ambayo iko kwa hewa right now. The best show in town, best show in town.
Today.
T-Boy 360, your best friend kabisa, niko alongside my girl.
Vanilla mwenye drama zake.
Yeah, true that. Na hii ni time ya MB3s. Yes, kama kawis kama dawa tulikwambia kwamba itakuwa ni kila Tuesday zinadondoka zile MB tatu, na leo tuko na Moni in the building.
Yeah. Moni Central Zone. Ile siku tulikuwa na Country mwenyewe, sasa hivi tunapiga na wewe yani.
You already know, man. What's that?
You know, this is different, you know?
What's good? Yeah, sawa.
Personally like that. How have you been?
Niko sawa. Ah, niko sawa, niko fresh.
Eh?
Yeah, niko naendelea kupush.
What's new? What's new? What's new?
Yeah, it's a new music, new project.
Yeah.
So bwana Country na project yake, niko na movement zangu.
Ndio.
Tunarekodi sana kuliko mwaka jana, kuliko mwaka juzi, kwa sababu this time Stukizi yupo Pluto pale ameshafungua studio yake. Switch ya baba pale kuna mtu mwingine anaitwa Ami, maproducer wako wengi, kazi nyingi.
Yeah.
Tongwe Records zimerudi saa hizo kina Bin Laden, Slim Sao na produce.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nimekuwa niko busy. Usiku wa leo pia nimeamka kwa touch, nilikuwa na rekodi, so busy tuna rekodi kwa ajili ya project.
Nice. Watu wengi waliwapa muda Moko kwamba itafika muda fulani tu mtakwama, lakini so far mnaendelea kuonekana mko very connected na mko serious sana na kazi.
Yeah.
Kwa nini watu waliongea hivyo?
Yeah. Kwa sababu labda walifikiri tumekurupuka ku create ile idea, umeelewa? Lakini haikuwa hivyo, tuliwa prove wrong kwa kufanya ngoma tatu kabisa kali mwaka jana, Madam, Tupo Hapa, Ni Kisi Ni Chum, kama za Moko, lakini bado tuko tunaendelea Country kama Country, mimi kama mimi. Na mwaka huu ulivyoanza pia tumeanza sasa hivi tuna ngoma mbili mbili, Country ametoa na Nandy, mimi nilitoa Faji na Belle 9 na Zima.
Yeah.
Country sasa hivi ametoa na S2 Keys, mimi nimetoa na Nikki wa Pili. Kwa hiyo nafikiri watu wanasubiri sana kazi ya Moko sababu mara ya mwisho kazi ya Moko kutoka tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2018.
Yeah.
Yeah.
So watu wa get ready, kuna kazi collab kubwa ambazo Moko tunazifanyia kazi. Tunataka tuziweke tu kwenye kichupa kikali ili tunavyozipresent iwe noma zaidi.
Nilisikia kwenye interview moja ulikuwa unasema kwamba sasa hivi ni muda wa trap music kufanya vizuri Tanzania.
Yeah. Yeah. Exactly.
Do you think hilo jukumu sasa hivi tuwakabidhi kabisa kwamba Moko ndo ana represent trap music kibongo bongo?
Exactly. Kuna wasanii wengine pia wameendelea kufanya hivyo, kuna maproducer wengine wameendelea kufanya hivyo, na nafikiri ukianza kutaja maproducer huwezi kumwacha kutaja S2 Keys, huwezi kuacha kumtaja Lufa, huwezi kutaja watu kama kina Goncha au kina Army Waves kutoka pale Switch, umeelewa?
True that.
Na ukizungumzia kwenye Trap Nation huwezi kuacha kumtaja Country Boy, Moni Central Zone, umeelewa?
Sure.
Nakuja kina Chinbizi, unaona watu ambao wanaipambania hiyo, kina More Technique, More Flavor, watu wazima lakini walikuwa na vision kwamba hii ndio future ya muziki, umeelewa? Sasa unaona comeback ya Jimo ilikuwa kwenye pesa madafu, ni trap. Umeelewa?
Kuna ile statement yako man, Moni Central Zone.
Yeah.
Majengo sokoni,
Yeah.
ni wewe tu ambaye mpaka sasa hivi msanii ambaye anatamka ile sehemu. Unahisi kwa nini sio wengine pia au hamna Majengo sokoni, hamna wasanii wengine?
Pale kwa sehemu ninayotokea mimi, kwa sasa hivi generation imekuja, vijana wanakuja wengi, umeelewa? Nilikuwa nikienda kwenye shows, kuna vijana wanaitwa Gaza Mob, kuna vijana wanaitwa Rap Nation, umeelewa? Hao wote wanatokea katika same hood, lakini wanakuwa tu mitaa tofauti tofauti, wanaendelea kuwakilisha, umeelewa?
Yeah.
Lakini wasanii wapo wengi, so lazima yani wao wanatokea Majengo. Unajua mtu anaweza kawa anatokea area C ni mkali.
Yeah.
So kinachoelekea kwamba Majengo Sokoni Music tunakuja kufanya, so lazima mtu awe anatokea Majengo kama mimi nilivyotokea. You understand? Inatakiwa hiyo kitu kama MSM, ndio maana umeona tumetafuta kifupi.
So yeah.
Na nafikiri 16 ni moja ya wasanii ambao tumekuwa tukiendelea kuwapigia kelele taratibu, na soon itakuja project ambayo tumefanya kama Majengo Sokoni Music, sio Moni wala sio 16.
Yeah. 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 Sio Moni na nini?
Yeah.
Moni, trap ni mziki lakini pia ni culture.
Naam. Yeah.
Yaani ni lazima ukae kinyamwezi fulani hivi, yaani huwezi kukaa kizembe kunafanya trap.
Yeah.
Na tukiangalia watu wa nje wanaofanya trap, kuna aina fulani tabia wanakuwa wanazifanya, labda kutembea na madola mengi, kushow off wanatengeneza shilingi ngapi.
Yeah.
Is there any point kwamba wewe utaanza kuweka labda Moni, tukisearch Google sasa hivi kwamba Moni ana shilingi ngapi net worth yake, tutakuta milioni 30, milioni 60.
Yeah.
Itafikia point kama hiyo?
Bongo ukisearch network ya mtu yoyote huwezi kuiona, si unajua vitu.
Hakuna watu wapo kama.
Watu utahesabu tu kwamba gari, yani unapiga hesabu, lakini ile net worth, umeelewa, ni ngumu sana wabongo kuzungumzia.
Yeah. Ni uoga au ni nini?
Alafu pia kuhusiana na trap music naomba nikurekebishe.
Yeah.
Achana na mambo rap, umeelewa, ambao wanakuwa wanafanya hizo show off, hizo zinatakiwa, lakini ukiongelea trap mtu kama Kendrick unaona anavyofanya ni very serious. Trap unazofanya mimi, unazofanya Country ni very serious. Kuna content ndani, kuna ujumbe, kuna message inafika, sio tu kwamba zile yani zile bla bla bla, unaelewa, ufundi unakuwepo. Even though unaona ni kwenye sababu ni midundo ambayo uongo mbaya imetupa riziki. Kwa hiyo that's why tunaikomalia humo humo.
Alright, oh yeah.
Yeah.
We got Moni in the building na sio mbaya kama he gives us something kwa sababu he's good at doing that.
Yeah.
Oh yeah, Jacob, press play the beat, bro.
Ukimpa biti tu.
Bwana hilo hilo.
That's right.
Yep.
Hey.
You already know, man.
Hey, skiza Mr. M09, I'm kill Mr. Copycat. Na Mr. Copycat, I think you better stop the rap. If Mr. Rap will down, I'm kill Mr. Presenter. 'Cause Mr. Presenter is not the Mr. Selector. And Mr. Selector is Shadow Baru Gangster. And Mr. Gangster want to be the Mr. Gangster. And Mr. Gangster must be the Mr. Chaser. And Mr. Chaser will get the Mr. Paper. Now Mr. Paper ni rafiki wa Mr. Banker. And Mr. Banker will save my Mr. Benja. With the Mr. Benja, you'll be the Mr. Danger. And Mr. Danger, do not owe the Mr. Favor. Want the Mr. Favor in your life, the Mr. Driver. Mr. Driver control my Mr. Rider. I'm Mr. M9 money, Mr. Puyaka Puyaka 58 kilometers nimepuyanga puyanga. Yeah, let me go. Skiza, japo rhymes na alcohol zinapendwa na teenager straight toka skuli nilikotumwa na villagers. Keep my behavior ni mwacha mbali ma big hater nshakiteka Dar es Salaam na kiweka fandeselo na kudisi wa kwenyewe kiduku Roma Mkatoriki nipunguzie promo kiduchu hai masharo nyene ndombolo ya solo wow, mnatuzingua mkila ugoro na kwenye bifu na wapiku bila visu na kwenye tifu wananisifu hata mkija miku na print zote info kwenye rhyme time session na piga jackpot bingo na mfuko unajibu questions hot dogs kwenye kidaladala cha baga ma hot pot bwiru mnang'arang'ara kiwanja shore sipu yange kisa mabwana utatanga bora uwekwe ndani ujipare.